Lazima ukubali kuchoka na ukubali kujinyima, unaona? Kubali kuchoka na ukubali kujinyima na ujiwekee ndio next days upate form, unacheki, ujijenge. Lakini si ati uanze kutegemea watu. Unajua mnategemeanga watu wanabeba ufala sana. Unaona, huyu mtu ananitegemea sana like that, nini nini nini. We ile kitu nyeko ni unafaa kufanya ni we jitume, eh? Achana na hawa watu unajua unakuta msee ako na dinga sati, ako na gari sati, anakuringia. Mimi nishanganga hata sasa unaringianga mtu ya nini, umlipi rent, umlishi, na hata si ati uko mtu wa muhimu sana zaidi kwake, unacheki. Hakuna, si ati unaishi miaka 150, yeye anaishi ati 100. Tunaishi wote same, tunaishi wote tu same, unacheki. So ile kitu yenye iko ni tunafaa tu tupendane tu na tuheshimiane tu. Wewe ukiwa na doo, wewe kaa unaweza support msee, you just support. Ndio ni kujitolea kwa roho yako tu, unacheki. Hiyo ni kujitolea. So mi naonanga haina haja ati tuanze kudharauliana. Hivyo ndio inafanya hadi Kenya hata upendo hakuna, unacheki. Hatuna hata upendo, ukikuta mtu tu hivi unaona huyu, ah. As in sasa mpaka imefika wakati yenye mtu mwenye ako na pesa anaweza taka kuwa na rafiki mwenye ako na pesa, hawezi kuwa na rafiki mwenye hana pesa, unaona? Unaona unakuta mtu mwenye hana pesa ndiye ako na beshte mwenye hana pesa. So hiyo maisha haifai hivyo. Sisi wote tunafaa tukutane pamoja manze. Tukae tukuwe tu wote tu same tu, tuelewane. Wewe kama uko na kitu, we shukuru Mungu alikusaidia ukapata ka kitu. Huyu mwenye hana mpige support kama uko nayo, hata pia na akue. Lakini sasa shida naye ndio upate msee anaweza kusaidia, hii inakuanga ngori juu ya jealous. Unacheki, jealous ndio kitu imetawala sana, unaona? Hawezi taka kuona mwingine ako successful, like akufikie. Unajua ukiona uko level yako ya doo, ya kipato, unacheki, hawezi taka mwingine ati akuje akue kaa wewe. Lakini hiyo si fiti, kwa sababu kitu ingine inakuanga ni unakuta hata ukiwa na wivu unajinyima mambo mengi sana, unacheki. Ukiwa na wivu unafinya mambo zingine zenye unafaa kuwa successful zaidi, zinakuwa sasa umezifungia juu ya wivu tu. Lakini jealousy ikikutoka tu ndani yako uanze kusema like, ah, wacha ni jealousy itoke, mimi nianze kusaidia watu hivi na hivi, nipata kidogo hivyo, ndio unakuanga na baraka sasa zaidi. The more unasaidia msee, the more baraka zako zinazidi zaidi. Si ati juu unafikiria uko na kitu, sasa unafikiria ati hapo uko mwisho. Zii, kuna vile unaweza kuwa na zaidi tena, unacheki, zaidi na zaidi. Lakini sasa unapatanga kitu alafu sasa wivu inakugonga, wivu ikugonga, unabaki tu hapo hapo. So unakuanga tu na hiyo mambo yako tu hivyo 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 hivyo. Hunanga habari like unaweza ukasonga, unaweza ukamove, we piga mtu help ka uko na kitu, unacheki. Mazee, hao wasee wenye wako down kilife, unacheki, wapige.